Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, ni kupitisha katika magazeti siku hii ya leo ya Disemba 5 mwaka 2024. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika Mizengwe vurugu kwenye uchaguzi, Warioba atoa angalizo tena, polisi ilivyonasa wadaiwa wa utekaji, mikoa minane kwenye hatari ya mvua kubwa, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Petroli dizeli za shuka bei, sababu hizi za changia athari kwa walezi wazazi kutoshiriki mikutano ya shule, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia atoa maagizo matatu kudhibiti ajali, atoa pole kwa vifo 7 ajali ya lori kugonga mabasi, aagiza sherehe za uhuru ziazimishwe kazi za kijamii. Silaa ataka minara 758 ikamilike kabla ya Mei, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Biteko ahimiza nishati bora kukuza uchumi Afrika. Namibia yapata rais mwanamke, Samia ampongeza, imeandika hivi ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Waliokata rufaa wapangiwa mikopo bilioni 16, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mama atupa kichanga ajificha gesti bubu, imeandika hivi gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Mama Maria, maradhi ya saratani yanarejesha nyuma uchumi. Zari kufanya tafiti 5 kuimarisha kilimo nchini. Watu 4 wakamatwa tuhuma za kujaribu kumteka Tarimo. Tunaendelea kushughulikia matatizo ya wananchi Mbeto, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Rais Dr. Samia atoa maelekezo vyama CCM CPC kuendeleza ushirikiano, imeandika hivi gazeti la Uhuru ukweli daima. Watu 4 wakamatwa madai ya kumteka mfanyabiashara Tarimo, gazeti la Uhuru limeandika hivi. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Samia, fedha za uhuru zitoe huduma kwa jamii. Biteko azindua mkakati wa kitaifa matumizi bora ya nishati. Bei ya mafuta yazidi kuporomoka nchini. Wawili waondoka na toyo zenye milioni 55 kupitia kampuni ya Bonge la Mpango. Alama 7 muhimu za Rais Samia kwenye mkutano wa G20, imeandika hivi gazeti la Majira. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Jaji Warioba aonya jeshi la polisi kuingizwa kwenye siasa, asema serikali ndiyo inayoingiza polisi katika siasa, sio CCM. Itilafu ya umeme ya kuhamisha safari za treni kwa muda. Dr. Biteko, suala la matumizi bora ya nishati liwe kwenye mipango yetu ya serikali, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Aishi Manula aachwa da Simba ikisafiri, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge imeandika Rais Samia afuta sherehe za uhuru 2024. Dr. Biteko, matumizi bora nishati kiwe kipaumbele. Awamu ya 6 inapunguza changamoto za kisiasa, imeandika hivi gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Majiko ya gesi 3255 kutolewa bei ruzuku Longido, imeandika hivi gazeti la Wamachinga. Wawili wawili wanyakua toyo NMB bonge la mpango, imeandika hivi gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Gazeti la Mwanahabari limeandika Majaliwa, sherehe miaka 63 ya uhuru hazita kuwepo. Dr. Biteko azindua mkakati wa kwanza wa matumizi bora ya nishati. Jaji Warioba, vyama vingi vya upinzani havikujipanga. VETA yaja na dawa kukabili UTI fungus, imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Wamiliki wa magari kicheko, bei ya mafuta ya shuka. Makinda kwa tunuku wa hitimu 264 chuo kikuu Kairuki, imeandika gazeti hili la Raia Mzalendo ukweli na uwazi. Gazeti hili la Raia Mzalendo ukweli na uwazi ndilo ambalo linafikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo.